Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutafundishana hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inasema, kaipokea al-Imamu Dailami, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Fatihatul kitabu wa ayatul kursiyu la yaqra'uhuma 'abdun fi darihi fayusibuhum dhalika al-yawmin ainu insi au jinni. Mtume anasema Fatihatul kitabu wa ayatul kursiyu, sura hizi mbili, alhamdu yani Fatihatul kitabu yani suratul Fatiha na ayatul kursiyu, hizi mbili, la yaqra'uhuma 'abdun fi darihi, hatoacha kuzisoma mja katika nyumba yake. Alhamdu na ayatul kursiyu hatoacha kuzisoma mja katika nyumba yake, kisha fayusibuhum dhalika alyawmi ainun insi au jinni, kisha mtu huyo akapatwa na maradhi ya kijicho au akapatwa na majini katika nyumba yake. Yaani kwamba utakaposoma ayatul kursiyu moja na suratul Fatiha moja katika nyumba yako, haiwezi kukupata husda yoyote katika nyumba yako, iwe ya kijini au iwe ya mtu. Sura mbili hizi, sura moja na aya moja, Ayatul Kursiyu pamoja na Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ukizisoma katika nyumba yako mara moja moja, basi hawatokupata majini wabaya katika nyumba yako wala mahasidi. Ndio Mtume akasema Fatihatul Kitabi wa Ayatul Kursiyu la yaqra'uhuma 'abdun fi darihim fayusibahum dhalika alyawmi ainu insi au jinni. Haya ndiyo yote, ukisoma mbili Ayatul Kursiyu na Suratul Fatiha katika nyumba yako, basi hayatakupata mabaya na mabalaa yote katika nyumba yako. Tukutane katika pati zinazokuja. Darasa ni nyingi sana zinakuja na faida kama hizi ni nyingi sana zinakuja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.